Kwenda, maisha yanazidi kuwa magumu. Juzi wamejana wamepandisha bei ya mafuta, petroli na diesel. Na labda Watanzania hamjui madhara ya kupanda kwa gharama ya diesel na petroli, kwa sababu mnadhani wengi hamtumii magari. Unajua kuna watu wanadhani hili tatizo sio lao, lakini bei ya mafuta ikiongezeka, gharama ya maisha inapanda juu zaidi. Mtapanda magari kwa bei kubwa, sukari itasafirishwa kwa gharama, kwa hiyo na yenyewe itapanda bei, kiberiti kitapanda bei, maisha kwa ujumla wake yatapanda bei. Na sababu wanazozitoa watawala ni kwa sababu tu wamekosa maono, hawajui namna ambayo wanaweza kutumia kuendesha nchi hii. Mawazo yao yamechoka, wanasema eti mafuta yamepanda bei kwa sababu kuna uhaba wa dola nchini, kwamba tumetumia dola nyingi kuagiza mali kutoka nje, kuagiza bidhaa kutoka nje, ndio maana tumepoteza kabisa dola, sasa hatuna. Na bidhaa hizi ndugu zangu, mkisikia sijui kuna vyuma vimeagizwa vimekuja nchini, mjue tumetumia dola. Mlimsikia waziri wa kilimo anazungumza habari za mchele, sijui ameagiza kutoka wapi huko ameleta hapa, ni dola ilikuwa inatumika. Wakati ambapo mnaweza mkalima wenyewe mpunga kwenye nchi hii, mna mabonde ya mpunga kila mahali. Mbarali hapa wana mabonde, Rukwa kule kuna mabonde, kila mahali. Mungu ametupa ardhi nzuri ambayo mchele, badala ya kubadilisha fedha yenu kwa uende kwenye dola ili mpate mchele, mchele ungepatikana katika nchi hii na sisi tungeuza, tungepata hata dola.